Selemani Mwalimu mchezaji mzuri, lakini kitakachomkosti anaongea Kiswahili.
Swala kubwa la kosti yake ni kuongea Kiswahili.
Yaani kitakachomsababisha Selemani Mwalimu asimchallenge Sowah ni lugha. Lakini Selemani Mwalimu kama angekuwa anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza, Kiswahili anasema mambo vipi? Mko poa? Awe. Panga pangua first 11. Yaani Mangungu akimsemesha jamaa anamjibu Kiingereza. Awe. Panga pangua first 11. Yaani namaanisha nini kulisema hili? Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri sana. Lakini kitakachomkosti ni Mtanzania.
Uwezo wake alionyesha akiwa na Fountain Gate, Wydad wakamuona wakamsajili. Simba mmemuona na nyinyi mmemrejesha kwa mkopo kutokea pale Wydad Casablanca. Uone kwamba kuna kitu mmekiona ndio maana mmemrejesha nyumbani?
Tukianzia kwenye Wydad kipindi wanamuona Fountain Gate, Selemani Mwalimu alikuwa first 11, panga pangua, ina maana alikuwa na match fitness, umeelewa? Alikuwa anapata muda mzuri wa kucheza. Unajua unaweza ukacheza dakika nyingi ukafunga goli moja. Si ndio? Na ukacheza dakika chache ukafunga goli nyingi. Kipindi Wydad unamuona pale Selemani alikuwa anapata namba. Sasa huku alikokuja. Huku alikokuja huku.
Ndio kipengele.
Selemani naona kama ameamua kujirudisha nyuma mwenyewe.
Kwa hiyo Selemani anakwenda kurudisha hatua kadhaa nyuma.
Kwa sababu Simba tuwapi kipaumbele sana wazawa. Yaani bro, unaweza kuhesabia wazawa wenye viwango bora kabisa pale wamekwama. Na kuanzia mfano Balua, Valentino Mashaka Mashaka. Yaani ameanza game mbili zote kafunga. Kilichofuata bench.
Lakini hao unazungumza walipata nafasi wakati kipindi hicho kocha Mgunda
na wamefunga. Kwa hiyo sasa unajikutana kwamba Fadlu na management yake haiamini katika wazawa. Kwa hata huyo Selemani Mwalimu ni mzuri, lakini naweza nikasema kwamba kwa kitendo cha kuja Simba kuna uwezekano msimu ukaisha Simba wakampa thank you, Wydad wakampa thank you.
Yaani Simba MCHOME bwana, yaani Simba wakampa thank you na Wydad nao pia wakampa thank you. Ikawa bye bye.
Bye bye kwa sababu gani? Yaani match time hapati. Unamwona kwa mfano huyu bwana mdogo alikataa kwenda Ulaya akaenda Simba, nani huyo? Chasambi.
Shadrack Chasambi.
Chasambi ni wonder kid mwenye kiwango bora kabisa. Yaani kwa Tanzania nadhani timu ya taifa ingekuwa first 11 ile. Lakini kakosa game time, kiwango chake down. Yaani sasa hivi Chasambi hata ukimuweka uwanjani unaona sasa anatetemeka. Amekosa ile confidence. Unajua ukikaa benchi sana, ukiwekwa kwenye mechi unakuwa una pressure. Ile pressure inaua kiwango. Na hicho ndio kilichomtokea Ladack Chasambi, na naamini kitamtokea Selemani Mwalimu, kwa sababu Selemani Mwalimu ni namba 10, si ndio? Anacheza kati, anacheza pembeni. Lakini hizo namba anazocheza kuna watu ambao panga pangua lazima waanze. Namba 10 kuna Hua, kuna Maema, Neo Maema. Hao ni wachezaji wa kigeni ambao mikataba yao ina vipengele vya kuanza. Ukienda winga kuna Mpanzu. Winga kuna Bajaber. Si unanielewa? Winga kuna Kibu Dennis.
Ndio.
Winga kuna Ladack Chasambi. Winga kuna Joshua Mutale. Ambazo ukiangalia mkataba wa Mutale kuna vipengele vya kwanza. Yaani hatakiwi zipite mechi mbili hajacheza.
Hajacheza.
Sasa ukimwangalia Mpanzu alivyo, ukimwangalia Kibudi alivyo, sometimes Mukwala naye anatokea pembeni kutokana na approach ya mechi. Sasa sioni labda
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, bila kupepesa macho kwamba Simba ni kaburi la wachezaji wazawa kufa pale Msimbazi.
100% wachezaji wengi wamekufa na viwango vyao vinaangamia. Nimesikia tetesi hata huyu golikipa wa JKT Tanzania 1 kwa sasa Yakubu Suleimani ana ratiba ya kwenda Simba. Namuonea huruma na yeye kwa sababu Simba tuna golikipa namba 1 ambaye kabla ya kuja Musa Pinipini Kamara golikipa namba 1 alikuwa ni Ali Salim. Ali Salim alikuwa anaitwa timu ya taifa, si unanielewa? Na alikuwa anadaka.
Ndio.
Alipokuja Musa Pinipini Kamara, Ali Salim kakaa benchi na swala la Ali Salim la timu ya taifa likafia hapo. Sasa huyu bwana mdogo anaenda, hawezi kumweka Musa Kamara benchi.
Kiwango chake kimekuzwa na JKT kwa sababu kwa ni golikipa namba 1.
Namba 1.
Sasa kama ulikuwa golikipa namba 1, kiwango chako kimekuwa hadi timu ya taifa unacheza. Ukienda kwenye timu kuwa golikipa namba 2 umeenda kujiua. Yaani wachezaji wa kibongo ni venye tu hawana future. Hawana future.
Lakini vipi kwa Pipino, mchezaji kutoka pale KMC ambaye naye inahusishwa kwamba tayari ameshamwaga wino ndani ya Simba? Ni kiungo, mchezaji mzuri, lakini unaiona nafasi yake ndani ya Simba pia?
Pipino ni namba 6. Kwenye sekta ya kiungo
Anaweza akatoboa.
anaweza ni ngumu kwa sababu pale kuna Kante namba 6, kuna Kagoma ambaye alishaotesha mizizi yake, kuna Mzamiru Yasini, kuna huyo Pino Pino.
Mzamiru Yasini.
Yaani I don't know atatumika kwenye mechi gani kwa sababu game tough utamkuta Kagoma na Kante. Na mchezaji ili uonekane mkubwa unaonekana kwenye mechi kubwa. Selemani Mwalimu mchezaji mzuri, lakini kitakachomkosti anaongea Kiswahili.
Swala kubwa la kosti yake ni kuongea Kiswahili.
Yaani kitakachomsababisha Selemani Mwalimu asimchallenge Soa ni lugha. Lakini Selemani Mwalimu kama angekuwa anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza, Kiswahili anasema mambo vipi? Mko poa? Awe. Panga pangua first 11. Yaani Mangungu akimsemesha jamaa anamjibu Kiingereza. Awe, panga pangua first 11. Yaani namaanisha nini kulisema hili? Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri sana. Lakini kitakachomkosti ni Mtanzania.
Uwezo wake alionyesha akiwa na Fountain Gate, Wydad wakamuona wakamsajili. Simba imemuona na nyinyi mmemrejesha kwa mkopo kutokea pale Wydad Casablanca. Uone kwamba kuna kitu mmekiona ndio maana mmemrejesha nyumbani?
Tukianzia kwenye Wydad kipindi wanamuona Fountain Gate, Selemani Mwalimu alikuwa first 11, panga pangua, ina maana alikuwa na match fitness, umeelewa? Alikuwa anapata muda mzuri wa kucheza. Unajua unaweza ukacheza dakika nyingi ukafunga goli moja. Si ndio? Na ukacheza dakika chache ukafunga goli nyingi. Kipindi Wydad unamuona pale Selemani alikuwa anapata namba. Sasa huku alikokuja huku Selemani naona kama ameamua kujirudisha nyuma mwenyewe.
Ndio kipengele. Kwa hiyo Selemani anakwenda kurudisha hatua kadhaa nyuma.
Kwa sababu Simba tuwapi kipaumbele sana wazawa. Yaani bro, unaweza kuhesabia wazawa wenye viwango bora kabisa pale wamekwama. Na kuanzia mfano Balua, Valentino Mashaka Mashaka.
Ndio.
Yaani ameanza game mbili zote kafunga. Kilichofuata bench
Lakini hao unazungumza walipata nafasi wakati kipindi hicho kocha Mgunda.
na wamefunga. Kwa hiyo sasa unajikutana kwamba Fadlu na management yake haiamini katika wazawa. Kwa hata huyo Selemani Mwalimu ni mzuri, lakini naweza nikasema kwamba kwa kitendo cha kuja Simba kuna uwezekano msimu ukaisha Simba wakampa thank you, Wydad wakampa thank you.
Yaani Simba MCHOME bwana. Yaani Simba wakampa thank you na Wydad nao pia wakampa thank you. Ikawa bye bye.
Bye bye. Kwa sababu gani? Yaani match time hapati. Unamwona kwa mfano huyu bwana mdogo alikataa kwenda Ulaya akaenda Simba, nani huyo? Chasambi.
Shadrack Chasambi.
Chasambi ni wonder kid mwenye kiwango bora kabisa. Yaani kwa Tanzania nadhani timu ya taifa ingekuwa first 11 ile. Lakini kakosa game time, kiwango chake down. Yaani sasa hivi Chasambi hata ukimuweka uwanjani unaona sasa anatetemeka. Amekosa ile confidence. Unajua ukikaa benchi sana, ukiwekwa kwenye mechi unakuwa una pressure. Ile pressure inaua kiwango.
Ndio.
Na hicho ndio kilichomtokea Ladack Chasambi, na naamini kitamtokea Selemani Mwalimu, kwa sababu Selemani Mwalimu ni namba 10, si ndio? Anacheza kati, anacheza pembeni. Lakini hizo namba anazocheza kuna watu ambao panga pangua lazima waanze. Namba 10 kuna Hua, kuna Maema, Neo Maema. Hao ni wachezaji wa kigeni ambao mikataba yao ina vipengele vya kuanza. Ukienda winga kuna Mpanzu, winga kuna Bajaber, si unanielewa? Winga kuna Kibu Denis, winga kuna Ladack Chasambi, winga kuna Joshua Mutale, ambazo ukiangalia mkataba wa Mutale kuna vipengele vya kwanza, yani hatakiwi zipite mechi mbili hajacheza.
Ndio. Hajacheza.
Sasa ukimwangalia Mpanzu alivyo, ukimwangalia Kibudi alivyo, sometimes Mukwala naye anatokea pembeni kutokana na approach ya mechi. Sasa sioni, labda
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, bila kupepesa macho kwamba Simba ni kaburi la wachezaji wazawa kufa pale Msimbazi.
100% wachezaji wengi wamekufa na viwango vyao vinaangamia. Nimesikia tetesi hata huyu golikipa wa JKT Tanzania 1 kwa sasa Yakubu Suleimani ana ratiba ya kwenda Simba. Namuonea huruma na yeye kwa sababu Simba tuna golikipa namba 1 ambaye kabla ya kuja Musa Pinipini Kamara golikipa namba 1 alikuwa ni Ali Salim. Ali Salim alikuwa anaitwa timu ya taifa, si unanielewa? Na alikuwa anadaka.
Ndio.
Alipokuja Musa Pinipini Kamara, Ali Salim kakaa benchi na swala la Ali Salim la timu ya taifa likafia hapo. Sasa huyu bwana mdogo anaenda, hawezi kumweka Musa Kamara benchi. Kiwango chake kimekuzwa na JKT kwa sababu alikuwa ni golikipa namba 1. Sasa kama ulikuwa golikipa namba 1, kiwango chako kimekuwa hadi timu ya taifa unacheza. Ukienda kwenye timu kuwa golikipa namba 2 umeenda kujiua. Yaani wachezaji wa kibongo ni venye tu hawana future. Hawana future.
Lakini vipi kwa Pipino, mchezaji kutoka pale KMC ambaye naye inahusishwa kwamba tayari ameshamwaga wino ndani ya Simba? Ni kiungo, mchezaji mzuri, lakini unaiona nafasi yake ndani ya Simba pia?
Pipino ni namba 6. Kwenye sekta ya kiungo
anaweza akatoboa.
Ni ngumu kwa sababu pale kuna Kante namba 6, kuna Kagoma ambaye alishaotesha mizizi yake, kuna Mzamiru Yasini, kuna huyo Pino Pino.
Mzamiru Yasini,
Yaani I don't know atatumika kwenye mechi gani kwa sababu game tough utamkuta Kagoma na Kante. Na mchezaji ili uonekane mkubwa unaonekana kwenye mechi kubwa.
Sawa. MCHOME, tumeshuhudia Dar es Salaam Young African ikianza kuonesha kikosi chake makali yake ushindi wa bao 3. Kuna watu wanasema ushindi wa Yanga bao 3 ndo sababu ya Simba kusanya wachezaji wengi zaidi pale, kuepuka dhahama katika michezo ambayo mtakutana nayo.
Yanga ametushtua. Unajua iko hivi. Kuna wale wachambuzi wa Simba. Wale wachambuzi wa Simba kazi yao ni kuwadogosha Yanga mitandaoni. Yaani kwamba Yanga aonekane ni mdogo, Yanga aonekane performance yake ni ndogo, wale wachambuzi. Lakini benchi la Simba likiangalia Yanga haliangalii kwenye jicho la wale wachambuzi. Kwa sababu wale ni benchi la ufundi, ina maana kuna tekniki zao za kiufundi wanaangalia timu inachofanya. Sasa kile kinacho happen ni nini? Simba inaona kabisa sisi bado tuna mahitaji ya wachezaji kutokana na kile Yanga alichokionyesha.
Kwa Simba wanasajili kwa ajili ya Yanga.
Hey, kaka, we ngawa jamii tunao.
Kwa hiyo bwana mnasajili usajili wote kwa ajili ya kumpasua Yanga.
Kaka, Simba tumeenda kucheza fainali ya shirikisho.
Ndio.
Lakini kwa nini bado tunaonekana wanyonge? Kwa sababu tulifungwa na Yanga. Lakini kama tungecheza fainali tusichukue kombe, lakini tumempiga Yanga mechi zote mbili. Simba si ilikuwa inazungumziwa kwenye hizi level tunazozungumziwa.
Nilisikia interview moja ya Mwina Seif Kaduguda aliyekuwa mwenyekiti wenu, anasema kwamba Yanga msimu uliopita na misimu kadhaa wanaweka kambi ya Avic Town. Tukikutana nao tunakula mbili, wakaweka kambi ya Avic Town, sisi tukaenda kuweka Misri, mkala goli 5. Aoni faida kwa kambi nchini Misri.
Kwenda Misri ni kupoteza muda. Lakini kinachowavutia watu wengi kwenda Misri wale wafanyakazi ni hela. Hela, unajua unavotoka pale kuna transport. Kuna kitu wanaita venue, yani venue ni yale matumizi ya hoteli, chakula, malazi, sijui watu wameenda kuogelea, usafiri wa unajua zile. Sasa zile kuna watu wanapiga hela. Umeelewa? Unaona kama sasa hivi Simba tumetoka Ismailia tumeenda Cairo. Kule Cairo unaenda kutafuta hoteli nyingine. Si unanielewa? Pale kuna watu, unajua sasa hivi ukimletea mtu mteja unachukua 10%.
Kama da tu, udalali.
Kama Udalali kama da. Kwa hiyo unavyopeleka pale, labda umepeleka mteja pap. Bana mimi nakuletea mteja hapo. Vipi? Bana sikiliza. Katika hizi dola labda dola 1000
Mimi nakupa kadhaa.
Utakula 300, 700 yangu. Baridi baridi tunahama.
Mnaenda sehemu nyingine
Mnaenda sehemu nyingine unapiga.